Mr Money TV nako Basco Down kwenye mic za Mr Money TV, na leo tupo kwenye viwanja vya East West ya Akron Ohio ambayo ni Elite High School. Inakuwaje mzee?
Safi safi.
Game nzuri kwanza.
Asante ba.
Na kwako vipi kwanza, unaitwa nani kwa majina ya uchezaji?
Kwa majina naitwa kama Ronje ama ROGER, ndio majina yangu halisi.
Kwenye timu hii ya New Talent una muda gani muda huu?
Hii kama ni season yangu ya kwanza, lakini last season nilichezaga kipande cha season, so tuseme kama hii ndio season yangu ya kwanza kuanzia mwanzo.
Mpaka hiyo season ya kwanza ambayo umeona ni nzuri kwako, ni kisa kiwango kilikuwa kipo ama uliona kwanza uchukue nafasi ya kuwa vizuri zaidi?
Niona kiwango kipo na kiwango kinakuwa iko muda wote. Yeah. Ndio hivyo.
Ndio, na kwanza turudi kwenye mchezo huu wa leo, ilifungwa goli ambalo lina historia ama litaweka historia miaka na miaka hapa baada ya karne na karne. Kwako ile goli ulifikiri nini hadi ufanye mambo kama yale ya maajabu vile?
Niliona tu goalkeeper alikuwa mbali na niliona poto kwenye ilikuwa. So nikaona acha niachie tu.
Japo kwa sababu zilikuwa nyingi, lakini goli lile unafikisha ujumbe gani katika goli lile kwa mtu yeyote ama kwa kitu chochote kile ambacho unataka kuishi kutokana na goli lile nzuri?
Goli ile zuri tu, watakao angalia tu waige.
Ndio, na vipi unaongeaje kuhusu mchezo wa leo kwako?
Mchezo ulikuwa mzuri, haukuwa mabaya yote yale. Hata kama refa alitazingua zingua, lakini mchezo ulikuwa sawa.
Na wiki iliyopita hapo mlipoteza 2-3 na watu hapa hapa Akron ambao ni Akron Revolution. Mjifunza nini katika kukosa kwenu?
Tulijifunza kwamba kupoteza ile game haiwezi kutuvunja sisi moyo kuendelea. Na tuliona tunaweza poteza ile game lakini tutakuja tena tutawini tu game inayofuata. So ndio tuliona hatuwezi tukakata tamaa kwa sababu ya kupoteza game kama ile. Ilikuwa game ya kawaida sana. Na leo tunakuja tena kucheza, sijui kama kitajiri nini hapa dakika za mwisho mwisho hapa.
Na huu ni msimu wako wa kwanza kama ulivyoongea, na hao watu wamekuwa na miaka mingi sana wamekuwa wakicheza, ni kama vile El Clasico ama derby. Sasa vipi kwako, umechukuliaje game wewe kuja hapa? Japo game iliyopita ilikuwa kama game ya kawaida tu kama game za season, lakini kuna hii game ambayo inaitwa El Clasico. Kwako ulichukuliaje kwanza kabla ya kuingia uwanjani?
Nilichukulia kama ni game kama game nyingine zote zile. Ukichukulia game kwa kubwa sana hauwezi kufanya vizuri. So nilichukulia kama kawaida tu nyingine.
Ulidefine ipi kwa game ya ilikuwa iko high sana ama iko low kwa sababu ya uchezaji wao? Maana dakika za mwanzo mwanzo zile 10 zilikuwa season nzuri, lakini nyewe kufanya kupigwa goli ndio mkaona kama mmeamka. Yaani mlipata kitu.
Hii mchezo yetu ya kawaida kama zingine zetu tunachezaga tu. Tucheze tu mpira na tutakuwa sawa. Dakika za mwanzo mwanzo kweli mchezo haukuwa vizuri, lakini tuliona acha tuamke kwa sababu tulijiona tumeshafungwa, tumebaki nyuma, so tukaona acha tuchangamke na tucheze mpira.
Msimu wako huu naona unakuja na game nzuri, kama umekuwa man of the match. Neno mmoja basi kwa mashabiki ama kwa timu nzima.
Neno moja kwa timu yangu, naipenda sana na nitazidi kuitumikia vizuri. Tuaminiane tu ndo sawa. Na kwa mashabiki tu tunawapenda, naamini season hii tutawapa furaha sana.
Asante sana kwa kuwa na wewe muda huu.
Asante.
Mr Money TV, we are out.